Mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, lakini pia naibu kadhi wa Tanzania, kwa ajili ya salamu za BAKWATA.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tanzania ni yetu, amani kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, na meza yako kuu, viongozi wote mliohudhuria katika jambo hili adhimu lililosifiwa na mtoa salamu kabla yangu. Nimekuja kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Mufti katika jambo hili. La kwanza kabla ya yote, Mheshimiwa Mufti analiunga mkono jambo hili kwa 100%. Mheshimiwa Mufti amefurahishwa sana na juhudi za mgeni rasmi aliyetoa agizo kwa NEMC washirikiane na Jumuiya ya Maridhiano na Amani katika kuikabili changamoto ya usumbufu wa sauti zinazotumika katika majumba ya ibada. Mheshimiwa Mufti anakushukuru sana kwa agizo hilo na huu ushirikiano ambao leo umetoa sura ya kipekee ni jambo kubwa, na kama Watanzania, kama jumuiya mbalimbali, ni mfano tunatakiwa kuiga mfano huu. Kama Watanzania, ni wajibu wetu kwa kila wakati kuziangalia changamoto zetu na hatimaye kukaa pamoja kuzitafutia ufumbuzi. Mbali ya changamoto hii ya sauti zinazotumika, sauti za juu, na hasa katika upande wa baadhi ya misikiti katika sala za alfajiri hutumia vipaza sauti kabla ya adhana kutoa maneno ambayo hata maadili yake yanakuwa sio sawa. Atasimama mtu usiku huo, alfajiri hiyo, na kuanza kutoa maneno yasiyoeleweka na wala hayamo kabisa, hayamo kabisa katika sheria, katika mafunzo ya kifiqhi, kwamba hayo ndiyo maneno yanayotumika kumuita muumini aje kujiunga na ibada. Mengine si ya kuyasema hapa, tunayajua, tunayasikia. Kitanda hicho ulicholala Hilo godoro hilo lilolalia hilo, la ilaha illallah, na maneno yanayoonyesha ndani yake hayana maadili kabisa. Kwa hiyo haya kwa pamoja tukiyakusanya kupitia kongamano hili, tukayatolea kauli, tukashirikisha vyombo vikubwa kama baraza, kwenda kwenye baraza la ulama, yakapitiwa vizuri, hatimaye tutapata sauti moja ambayo itakuwa haina ukakasi, na hatimaye tutaondoa makero haya ndani ya jamii yetu. Lakini mbali ya changamoto hii, kuna changamoto katika jamii yetu ya utitiri wa talaka, uvunjifu wa ndoa, manunguniko katika ndoa, ubabe ndani ya ndoa. Kuna neno linatumika, sijui kama hapa litakufaa mheshimiwa, unisamee. Sasa hivi vijana wetu wa kiume wanaharakisha kwenda katika ndoa wakiwa hawajajitayarisha ipasavyo. Vijana wa kiume anakwenda anaoa, lakini hana uwezo maskini wa kutosha. Hatimaye familia yake inamshinda kuisimamia. Wanajitokeza hao wanandoa, kina mama anaamua afanye kazi nje hata ya uwezo wake, lakini huyu mtoto wa kiume na yeye badala ya kuamua kupambana kuipambania familia yake, mtoto wa kike anahangaika kuuza wali, kuuza juisi, yeye mtoto wa kiume amelala ndani. Kwa kusema kweli, hili si la kulipigia makofi, hili ni tatizo. Mbali ya kuwa ni changamoto, ni tatizo. Watoto wa kike wanapata shida na watoto wa kiume hawa. Wanawaita Mario, sijui kama hilo jina ni sahihi. Mtoto wa kike, mtoto wa kiume amelala ndani, mtoto wa kike anatoka anakwenda kuhangaika. Lakini mwisho wa siku huyu mtoto wa kiume anamtelekeza huyu mtoto wa kike, anamwacha na watoto akihangaika. Kwa hiyo mbali ya changamoto hizo, kuna changamoto jamii sasa hivi imeamua kukaa pembeni na kuiacha familia ambayo wameikabidhi wao wenyewe. Mtoto huyu wa kiume anataka kuoa, baba mama watahangaika kutafuta mahari, upande wa kikeni, upande wa kiumeni watahangaika kutafuta kumwezesha siku ya honeymoon, watahangaika watafute namna ya kuwatimbwiza wale ambao watakaofika pale siku hiyo. Lakini ndoa hii ikishaingia mgogoro, wazazi hawaonekani. Wazazi si wa mwanaume, wazazi si wa mwanamke, wanakuwa hawasimami imara kuitetea hii ndoa na kumuona nani mwenye matatizo mkorofi, wamkamulie ndimu asimame imara katika ndoa yake. Wazazi wanawaacha. Mbali na kuwa siku ile alikuwa anasema baba akapata mama, mama akapata baba, wanatafuta keki, wanatafuta nini, lakini ndoa ikiingia mgogoro hawaonekani.
Pamoja na kuwa, asante mheshimiwa, pamoja na kuwa hili tatizo Mwenyezi Mungu alishaliona kabla, akasema katika surati Nisa, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha. Ndoa ina mihimili mitatu: mke, mume, lakini pia jamii inayowazunguka hao. Jamii ikikaa pembeni, ndoa haziwezi kudumu. Mwito wangu katika kupitia kikao hiki, kongamano hili, na hili nalo pia tukae tulitafakari, ili tuweze kunusuru ndoa hizi, jamii iweze kupata ustawi uliokuwa mzuri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.